Rafiki, ni fursa nyingine tena njema ambayo tumeipata ya kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kupata wasaa, umeweza kupata fursa ya kujiunga pamoja na mimi na kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anataka kuzungumza na sisi kupitia Roho wake katika neno lake. Nikumbushe tu kwamba ni muhimu sana mimi na wewe kufikiri sawasawa, manake kufikiri kwangu ama kufikiri kwako kunachangia katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Nina furaha basi kuendelea na somo letu ambalo liko chini ya kichwa kinachosema mwanafunzi wa Kristo, na tuko katika awamu B. Tulishakuwa na awamu A ilikuwa na part 8, na sasa tuko katika awamu B ambayo nayo itakuwa ina part kama 6 hivi. Tunaangalia mwanafunzi wa Kristo, na tuliona kwamba mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na yuko tayari kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na tunapozungumza neno kukubaliana, maana yake ni kwamba tunamaanisha kwamba unakubaliana kwa vitendo. Maana yake ni kwamba ni wewe unakwenda kwake, alafu unasikiliza maneno yake, alafu unayafanyia kazi. Basi ngoja kwanza tulifafanue hili, alafu najua tunaendelea, tuko kwenye sehemu gani, lakini ngoja ni muhimu tuangalie hili. Twende kwenye Yohana mlango wa 8. Yohana mlango wa 8. Na nataka tuanze mstari wa 31. Yohana 8:31. Yohana 8:31 anasema namna hii. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu anaongea na Wayahudi ambao wamemwamini, anawaambia ninyi mkikaa katika neno langu. Tafsiri nyingine za Biblia zinasema, kwa mfano ya Kiingereza anasema if you keep my words, kwamba mkitunza, mkifanyia kazi maneno yangu. Kwa mfano anasema, nikiangalia kwenye tafsiri ya NKJV anasema, then Jesus said to those Jews who believed him, if you abide in my word, you are my disciples indeed. Kwamba ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli. Ile Biblia ya Good News Bible Catholic Edition anasema, so Jesus said to those who believed in him, if you obey my teaching, you are really my disciples. Kama mkitii mafundisho yangu, basi ninyi ni wanafunzi wangu kweli kweli. Tafsiri ya neno, Biblia ya neno anasema namna hii, anasema kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ukienda kwenye Biblia Habari Njema, Biblia Habari Njema yeye anasema hivi, anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkiyazingatia mafundisho yangu mtakuwa kweli wanafunzi wangu. Mkizingatia. Kwa hiyo anasema mkidumu, mkikaa, ukikaa, ukadumu na kuzingatia mafundisho yangu. Ukikaa, ukidumu na kuzingatia mafundisho yangu, utakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema sasa, angalia hii. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, ama mkidumu ama mkizingatia maneno yangu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Alafu anasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa Kiswahili hichi anasema mtaifahamu kweli, na tafsiri hii sio nzuri hii ya kusema huo mstari wa 32. Tafsiri hii sio sahihi kwa sababu kwenye lugha ya Kiingereza anasema you shall know the truth. Nadhani Biblia ya Neno wameweka vizuri. Biblia tafsiri ya Neno wameweka vizuri. Anasema ndipo mtajua kweli nayo kweli itawaweka huru. Ndipo mtajua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Anamaanisha nini kujua? Neno kujua ukiangalia kutokea kwenye mtizamo wa Kiebrania, kwenye mindset ya Kiebrania, neno kujua ni kama vile anasema Abrahamu akamjua Sara.
Isaka akamjua Rebeka. Kwa hiyo ni zaidi ya kusoma na kutafakari. Maana yake ni kwamba umesikia neno, ulivyosikia neno ukachukua hatua, ukalifanyia kazi, ukalijaribu lile neno, na lile neno limekupa matokeo. Kwa hiyo unalijua neno na neno linakujua wewe. Wewe umelionja neno na neno limekuonja wewe. Huyo ndio mtu ambaye tunasema kwamba anajua neno, anajua kweli. Sio ya kusikia tu. Ukisikia tu alafu usifanyie kazi hailipi. Tuko sawa? Si ngoja kwanza nitumie kipengele hichi hapa kuweka msingi mzuri kwa ajili ya huko tunakoelekea. Najua tunazungumza mwanafunzi wa Kristo na matofauti ya tulikuwa tunasema tungeangalia tofauti ya mwanafunzi wa Musa na mwanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini nadhani ni muhimu tukaeleweshana kwanza nini maana ya kuwa mwanafunzi wa Kristo kwanza kwa hapa inapokuja kwenye neno. Kwa hiyo anasema wewe ukisikia kweli yake alafu ukaamua kudumu katika hiyo kweli, kwa maneno mengine ukaamua kutendea kazi, anasema utakapotendea kazi basi utakuwa umeijua hiyo kweli. Alafu hiyo kweli ulioijua ndio itakayokuweka huru, not otherwise. Sio kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Okay. Ngoja tena mahali nikuonyeshe. Unajua naambiaga watu nikiwa nafundisha kwamba zingatia maneno waliozungumza watoto wa Mariamu. Sijui kama rafiki unawajua watoto wa Mariamu. Si watoto wa Mariamu ambao wako kwenye Biblia wako wawili. Unasema nani na nani? Yesu na ndugu yake Yakobo. Bwana Yesu mwenyewe na ndugu yake Yakobo. Yakobo, twende Yakobo nikuonyeshe Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza na mstari wa 22. Yakobo anasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Tuko sawa sawa? Kwanza, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa wengine anasema usio msikiaji msahaulifu. Anasema nikisikia neno alafu nisichukue hatua kulifanyia kazi, maana yake ni kwamba najidanganya mwenyewe. Na nimeona watu wengi sana wanasikiliza neno, wanakuwa excited, wanasikia furaha, wanalipuka kwa furaha, alafu hawachukui hatua kurekebisha maisha yao ya kubaliana na kile ambacho neno linasema. Na mwisho wa siku wanakosa kupata matokeo sawa sawa neno linavyosema, alafu wanaanza kulaumu. Kusikia tu haitoshi. Sikia alafu chukua hatua. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Tuende tukaangalia Bwana Yesu mwenyewe anasema nini. Twende kwenye Luka. Luka mlango wa 4. Unajua rafiki, kitu ambacho kinanifanya nipende mafundisho, vipindi vya Neema na Kweli, nina freedom. Tunazungumza chochote kinachokuja tunakizungumza, alafu tunabadilisha ufahamu, tunapiga hatua mbele. Twende kwenye Luka mlango wa 6 mstari ule wa 46 hadi 49. Luka 6:46 hadi 49. Sikia kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka misingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliuchukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ile ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ikaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, kwa nini unaniita Bwana Bwana wakati huyatendei kazi, huyafanyii kazi yale ninayoyasema? Sasa stori hii tunaipata katika Mathayo mlango wa 7. Twende Mathayo mlango wa 7, alafu tunaanza mstari ule wa 20 na mstari wa 24. Mathayo 7:24. Anasema hivi. Kwa hiyo kumbuka kule anasema kila mtu ajaye kwangu alafu akasikia maneno yangu. Kila mtu ajaye kwangu alafu akasikia maneno yangu. Sasa sikia hapa anasema hivi 7:24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa Bwana Yesu anasema mtu anayekwenda kwake, unasema anaendaje kwa Yesu? Kama vile ambavyo umechukua uamuzi wa kusikiliza hichi kinachofundishwa kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kusikiliza haya ambayo Huruma Gadi anazungumza na wewe. Si anayezungumza na wewe actually si Huruma Gadi, bali ni Kristo aliyoko ndani ya Huruma Gadi ndio anazungumza na wewe. Kwa hiyo anasema ukienda kwa Yesu alafu ukasikia kile anachokizungumza, alafu kisha ukatendea kazi, wewe una akili. Lakini kama umekwenda kwa Yesu alafu ukasikia alafu haukufanyia kazi, inakuwaje? Sikia, tarudia tena. Anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Anasema na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu anasema hivi, kama umekwenda kwake alafu ukasikia maneno yake alafu ukayafanyia kazi, wewe una akili. Lakini kama umekwenda kwake alafu ukasikia maneno yake alafu usiyafanyie kazi, wewe ni mpumbavu. Sasa unafahamu katika lugha ya Kiswahili, bora mtu akakuita mjinga kuliko kukuita mpumbavu. Maanake mjinga anaelimika, mpumbavu afundishiki. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wewe kama unasikiliza maneno yake alafu hauyafanyii kazi, maana yake wewe ni mpumbavu. Na mimi rafiki najua kabisa wewe sio mpumbavu. Ndio maana una kiu na shauku ya kujifunza. Ndio maana umedhamiria kabisa kwamba unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo. Sasa angalia kitu hichi kimoja nataka ukione hapa. Anazungumza una watu wawili, mtu mmoja amejenga nyumba yake juu ya mchanga na mtu mwingine amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo watu wawili, nyumba mbili, moja juu ya mchanga, nyingine juu ya mwamba. Sasa kanisa kwa muda mrefu sana na watumishi wengi wamekuwa wakifundisha na kuhubiri kwamba aliyejenga juu ya mwamba ni Mkristo anayekwenda kanisani na mwenye matendo mema. Na alijenga juu ya mchanga ni mtu ambaye labda sio Mkristo ama ni mtu ambaye hata haendi kanisani. Bwana Yesu azungumzi hivyo. Hili neno linahusu watu, ngoja nitumie lugha hivi. Hili neno linahusu watu waliookoka, ama hili neno linahusu watu ambao wamekwenda ndani ya kanisa, kwa maana kwenye jengo, kwenye mkusanyiko wa watu ambao wanamwabudu Yesu Kristo. Hili neno halizungumzii watu walioko baa, wala halizungumzii watu walioko kwa waganga wa kienyeji. Linazungumzia watu ambao wamekwenda kumsikiliza maneno ya Yesu. Sasa inawezekana ikawa ni kanisani, inawezekana ikawa ni kwenye television, inawezekana ikawa ni kwenye social media, inawezekana ikawa kwenye anywhere, either kwenye kitabu ama kwenye gazeti, it doesn't matter. Inawezekana ikawa kwenye uwanja wa nje crusade. Lakini point ni kwamba mtu amekwenda kwa lengo la kusikiliza kile ambacho Yesu Kristo anazungumza kupitia huyo mtumishi. Period. Kwa anazungumzia ni watu wawili, wote wamechukua hatua wakaenda kwa Yesu, wote wamefika kwa Yesu, wote wamepata fursa ya kusikiliza. Mwenye akili akajenga juu ya mwamba, mpumbavu akajenga juu ya mchanga. Kujenga juu ya mchanga maana yake ni kwamba umesikia maneno aliyozungumza Yesu, lakini hujayafanyia kazi. Kwa nini hujayafanyia kazi? Kwa sababu wewe sio mwanafunzi wa Kristo. Ungekuwa ni mwanafunzi wa Kristo ungefanyia kazi. Huyu mwingine amesikia akafanyia kazi, kwa amejenga juu ya mwamba. Kwa hiyo kujenga juu ya mwamba maana yake ni kusikia kile ambacho Yesu Kristo amesema na kuchukua hatua na kukifanyia kazi. Sasa watch this, angalia hichi. Kwa hiyo una nyumba mbili, moja iko kwenye mchanga, nyingine iko kwenye mwamba. Sasa kitu ambacho watu wengi huwa hawaoni ni hichi hapa. Kumbuka, wa kwenye mwamba ni mtu ambaye amesikia maneno ya Yesu akafanyia kazi, na kwenye mchanga ni mtu ambaye amesikia maneno ya Yesu hajafanyia kazi. Kwa wote hawa wawili wana information sawa sawa, wote hawa wawili wana taarifa zinazolingana. Tofauti ni kwamba mmoja amezipokea zile taarifa akazifanyia kazi, ama akakubaliana na kile ambacho Yesu amesema akafanyia kazi. Huyu mwingine amesikia alafu akufanyia kazi. Sasa angalia, anasema hivi, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile. Kwa hiyo mvua imenyesha, mafuriko yamekuja, pepo zimevuma, zikapiga nyumba hii iliyoko juu ya mwamba na zikapiga nyumba hii iliyoko juu ya mchanga. Kwa hiyo nyumba zote mbili zimekutana na mazingira yanayofanana. Same conditions, same environment, same circumstances.
Kwamba nyumba zote mbili zimekutana na mazingira yanayofanana, zimekutana na nini? Kiswahili kinakuwa kigumu. Kimekutana na matukio yanayofanana na ziko katika sehemu zinazofanana. Sio kwamba moja hii ya mchanga imejengwa bondeni alafu hii ya mwamba imewekwa juu ya mlima. No, no, no. Zote ziko kwenye sehemu tambarare. Moja iko juu ya mwamba, nyingine iko juu ya mchanga. Kwa hiyo mvua iliponyesha imenyeshea nyumba zote mbili. Mafuriko yalivyokuja yamekuja kwenye nyumba zote mbili. Pepo zilivyovuma zimevuma zikapiga nyumba zote mbili. Kwa maneno mengine, wakati wa nyumba ya mpumbavu anasikia radi ikilia, na ya nyumba ya mwenye akili anasikia radi ikilia. Wakati mvua inanyesha nje, mpumbavu anasikia na mwenye akili anasikia. Wakati pepo zinavuma zinatikisa mabati juu ama vigae, mwenye mpumbavu anasikia na mwenye akili anasikia. Kwa hiyo wote wako kwenye environment sasa, wote wako kwenye mazingira yanayofanana. Sasa anasema ya mpumbavu ikaanguka mara, haikuweza kustahimili dhoruba. Ya mwenye akili ikasimama. Maana yake nini? Maana yake anasema kwamba ninapofanyia kazi maneno ya Yesu, hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza kuniangusha. Ni impossible. Hakuna. Hakuna, hakuna, impossible. Haiwezekani ukawa umefanyia kazi kile ambacho Bwana Yesu amekisema alafu ukafeli, ukashindwa. Ni impossible, haiwezekani. Unasema lakini nimejaribu. No, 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 shida ni kwamba ulijaribu. Don't try, do it. Usijaribu, fanya. Siri ndio iko hapo. Kwa hiyo haitoshi tu kusema kwamba mimi ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye amesikia maneno ya Yesu, amekubaliana nayo na amechukua hatua. Na hatua mojawapo katika kusambaza kweli ya Yesu Kristo, unasambazaje? Unasambaza kwa kuwaambia wengine, lakini pia unasambaza kwa kuishi katika uhalisia wa hicho ambacho neno limesema, ili wengine wakikutazama wakiona matokeo na wao wanaamini, wanaingia. Sijui kama tunakwenda sawa rafiki. You see, lazima uruhusu neno la Mungu lifanye kazi ndani mwako. Listen to this one. Sikiliza hii. Watu wengi wanaosikiliza mafundisho ya neema na kweli, wakianza kuyasikiliza, kati ya vitu vya kwanza kwanza kabisa ambavyo vinadisappear huwa ni magonjwa na maradhi na madhaifu. Circumstances, mazingira hawaonei tena. Why? Kwa sababu hili neno lina power, lina nguvu, lina uwezo wa kuweka above, kuwa juu ya circumstances, kuwa juu ya mazingira yako. Kwa hiyo fanya maamuzi leo hii rafiki, kwamba sio tu kwamba unasema mimi ni mwanafunzi wa Kristo kwa kusikiliza, haitoshi. Kuwa mwanafunzi wa Kristo kwa kufanyia kazi kile ambacho unakisikia. Ukisikiliza neno ukakuta kuna sehemu lina kuchallenge kwamba unatakiwa ugeuke, ubadilishe namna unavyofikiri, ubadilishe mtizamo wako, then change it, badilisha. Ukuta neno linakuchagiza kwamba uchukue hatua fulani, chukua hiyo hatua. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Hiyo ndio namna pekee mimi na wewe tunaweza tukapiga hatua haraka. Ninapofanyia kazi neno nakuwa nalijua, najua litakapofanya kazi. Si, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Twende kwenye nikuonyeshe faida moja hapo ndogo tu ya kufanyia kazi neno. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari ule wa 14. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari ule wa 14. Anasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yenu. Kwa kazi yetu, sorry. Sasa ngoja nisome kwenye tafsiri nyingine moja hapo. Sikia tafsiri ya neno anavyosema mstari huo huo. Anasema, lakini Mungu ashukuriwe yeye ambaye siku zote hutufanya tuandamane kwa ushindi tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Pointi anachosema nini? Anasema hivi, kama mimi nimeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo na nikaamua kufanyia kazi kile ambacho Yesu Kristo anasema, anasema siku zote Mungu nitaandamana kwa ushindi. Always. Okay, ngoja nizungumze kwenye lugha ya kueleweka. Huwa nawaambia watu hivi, mchukue Huruma Gadi sasa hivi, muingize kwenye kasheshe yoyote. Kasheshe yoyote unayojua wewe. Ene kasheshe. Mshindi ni mmoja tu, na huyo mshindi ni Huruma Gadi. Why? Kwa sababu Huruma Gadi ameamua kuwa mwanafunzi wa Kristo, na kwa sababu hiyo anafanyia kazi mafundisho ya Kristo, na kwa sababu hiyo Mungu anamwandamisha, anamshangiliza siku zote, anahakikisha kwamba Huruma Gadi ni kidedea.
Kwa hiyo na wewe rafiki una uwezo wa kuwa kidedea katika maeneo yote na mazingira yote ya maisha yako. Today you can. Leo inawezekana rafiki. Kwa nini? Kwa kuamua kuwa serious, kuwa mwanafunzi wa Kristo, kwamba fanya maamuzi kwamba kile ambacho nitakisikia ndiye nitakitia katika vitendo. Sitazubaa, sitashangaa, sitafanya nini, no, nitakuwa serious. Nitachukua hatua, nitafanyia kazi. Why? Kwa sababu Yesu ameniambia hivyo. Kwa sababu Bwana Yesu amesema niwe msikiaji ambaye anafanyia kazi neno, kwamba mimi naamua kuwa mwenye akili na sio kuwa mpumbavu. Sasa najua kuna wengine ni mabingwa wanafanyia kazi neno, lakini wanafanyia kazi neno ambalo nini? Mafundisho ya Musa. Na ukifanyia kazi mafundisho ya Musa unajiingiza kwenye kasheshe. Ndio maana Bwana Yesu anasema jihadharini na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. That's what he said. Kwa hiyo usifanyie kazi mafundisho ya Musa wala mafundisho ya Mafarisayo. Don't. Wewe nenda kwenye mafundisho ya Kristo. Why? Kwa sababu mafundisho ya Kristo unapofanyia kazi kuna neema ya kukuwezesha. Hata kama kuna udhaifu fulani fulani, neema yake itakuwezesha wewe kuvuka. Lakini mafundisho ya Musa ambayo ni Torati ya Musa, amri 10, haikusaidii. Mzigo umeachiwa wewe. Na mara ya mwisho nilipocheki, najua Tanzania kuna msemo anasema ni utani, anasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi aubebe. Na mimi nilivyoangalia mara ya mwisho, wewe sio Mnyamwezi wa kiroho. Hujaumbwa ubebe mizigo mizito. Yesu alisema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Anasema njooni ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Na mizigo anayozungumzia hapa rafiki sio dhambi. Sio dhambi. Ni mizigo torati ya Musa, ni kongwa la Musa. Anasema huo ni mzigo, anataka uende kwake ili aweze kukupumzisha. Sasa najua watu wengi wanafundisha wanasema mizigo ni dhambi. Haiwezekani ikawa ni dhambi. Ukisoma Mathayo 11:28-30 anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kama mzigo ni dhambi, unataka kuniambia kwamba dhambi ya Yesu ni nyepesi? Yesu hakuwa na dhambi. Kwa hiyo haiwezekani ikawa dhambi ikawa mzigo anaozungumzia ikawa ni dhambi. No. Mzigo unaozungumziwa hapa ni kongwa la Musa, ni torati ya Musa. Kama ambavyo nitakuonyesha, watu wote wanaojaribu kumix mafundisho ya Kristo alafu wakajaribu kumix na mafundisho ya Musa, watu wote ambao wanataka kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo na wakati huo mwanafunzi wa Musa, hawa watu wamejifunga kongwa, wamejiwekea kongwa, wamejiwekea mzigo shingoni mwao. Hao ndo ambao Yesu anasema njooni kwangu nami nitawapumzisha. You see, it's so beautiful. Ngoja nikwambie, mtu aligeukia neema, akageukia mafundisho ya neema, immediately anaanza kubadilika sura, anaanza kupendeza. Nishaona watu wanakuja wamechakaa, wamechoka, buti ya jeshi na afadhali rafiki. Alafu anakaa anaanza kusikiliza neema, anaipokea, inaanza kumtransform, inampiga sop sop. Unashangaa mtu alikuja mbama, mama amezeeka, amezeeka, ghafla baada ya muda amekuwa kigori. Imekuwa kitu hivi. Amekuja mbaba hapa chokes hujawahi kuona, mara amekuwa handsome boy. Na unajua kilichosababisha handsome boy nini? Ni mafundisho ya Kristo. Mafundisho ya Kristo nini? Ni mafundisho ya neema na kweli. Mafundisho ambayo ukiyajua yanakuweka huru, na muda umetuishia. Sasa rafiki, nikuchagize. Endelea kusubscribe kama hujasubscribe ili uweze kuendelea kufuatilia mafundisho yetu. Lakini pia link, kwenye link hapo waambie na wengine. Hebu kuwa ambassador wa truth, kuwa balozi wa kweli, balozi wa Kristo. Wewe ni balozi wa Kristo. Waambie kazi yako, umepewa huduma ya upatanisho. You need to reconcile people to God. Unawapatanishaje kwa Mungu? Kwa kuwaelekeza katika mafundisho sahihi. Na mafundisho sahihi ni yapi? Ni mafundisho ya neema na kweli. Kwa hiyo subscribe kama hujasubscribe, na ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele uweze kupata alert. Lakini pia kwenye link pale, link, bonyeza link, watumie watu kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, waambie watu. Lakini ukishawatumia link pia usiache kuwapigia simu kuhamasisha. Lakini zaidi ya yote, you can pray over them. Omba Mungu afungue macho ya mioyo yao waweze kuona truth kama ambavyo na wewe umeona. Hebu jipe challenge katika sehemu hii B tunaanza kusikiliza. Katika wiki hii tunaanza kusikiliza. Jipe challenge mpaka tukifikia mwisho kwamba at least uwe umefikia watu 10. Uwe watu 10 umeweza kuwawezesha wamesubscribe kwenye hii channel. Huna hasara yoyote. Una practice neno, unafanyia kazi neno. Kwa maana nini? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayesikia, anakubaliana na mafundisho ya Kristo kisha anasaidia kusambaza. Lakini pia usisahau kulike. Unapolike inasaidia kwamba sisi tunakuwa active, tunakuwa juu, tunaletwa juu, tuna trend juu. Wanasema na mjini wanazungumza namna hiyo. Kwa hiyo usisahau kulike. Like. Tuko sawa sawa rafiki. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.